Mbona unafunga mlango? Wapi tena? Habari ya saizi?
Nikuulize wewe habari za huko ulikotoka.
Huko kwema, huko kwema kabisa.
Haya, ina maana kukiwa kwema kwako hujali watu wengine.
Una maana gani kusema hivyo?
Ina maana unauliza unalielewa kweli? Yaani kwa nini nasema hivi? Leo hapo umerudi, siku ya ngapi ulikuwa nje? Una siku mbili hujalala humo ndani. Leo unaniuliza kwa nini nasema hivyo? Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi? Na kwa sababu gani?
Lakini mke wangu, ulipaswa kuniuliza kwamba ulikuwa wapi na kwa nini hujatoa taarifa kuliko kunilaumu. Eh? Mimi mke wangu ilitokea dharura. Rafiki yangu yule Seleha alikuwa na matatizo kidogo na mkewe, kwa hiyo ilibidi, kwa sababu ilifikia hatua mbaya, mwanamke wake alikuwa anataka talaka. Kwa hiyo mimi na yeye tukalazimika nimsindikize kwenda Zanzibar ukweni kwao Bububu huko, kwenda kusuluhisha angalau kuweka sawa ili kusawazisha mambo yaende sawa mke wangu. Kwa hiyo mimi nisamee tu kwamba sikuweza kutoa taarifa kwa sababu simu zangu zilizima zote.
Kwa hiyo ndio uliona hicho ndio cha kuniongopea mimi. Eti umekuwa shehe mkuu wa kusuluhisha ndoa za watu, si ndio? Unanidanganya mpaka mimi. Sasa mbinu zako za uongo kwangu zimeshafeli. Na hakikisha na kuweka juani mwaka huu na kunyang'anya kila kitu nilichokupa usimamie. Maana hivyo ndio vinavyokutia jeuri wewe. Ndivyo vinavyokutia jeuri. Siku yako ipo moja tu na hutosahau.
Salamu alaikum shehe.
Sawa.
Salama kwema?
Mambo na swali.
Salama kabisa. Marhaba. Za siku mbili tatu. Da, afadhali rafiki yangu nimekutana na wewe. Eh bwana, mimi na salamu zangu.
Sawa.
Kuna kijana mmoja rafiki yako. Yule kijana yule rafiki yako yule anatembea na binti yangu.
Jambo gani? Jambo gani?
Kuna kijana fulani hivi.
Nani Mkamba?
Mkamba. Kwa hiyo nimekamfikishia ujumbe. Mwambie bwana, nimekutana na mzee. Kaniambia 1 2 3, na kama hajalifanya hili nitamfanya kitu mbaya. Umenielewa eh? Sitaki mtoto wangu kuchezewa. Kama anamhitaji aje nyumbani. Milango iko wazi. Nenda kamwambie bwana, nimekutana na mzee kaniambia 1 2 3. Kwa hiyo aje. Umeona eh? Kulikoni huko mitaani. Si umenielewa eh? Na nipo kwa sababu ya kwake yeye. Umenielewa?
Mzee, nimekuelewa na niseme kama hujakosea kunifikisha mimi swala hilo. Sababu mimi ndugu yangu, mdogo wangu, na tunaambizana mengi katika maisha. Kwa hiyo madhali mnifikishia mimi nifikisha hilo, basi nitamwambia, nitamfikishia na kuahidi kwamba nitakupa mrejesho.
Hakuna tatizo.
Nitakupa mrejesho leo hii.
Mfikishie bwana.
Haina tabu mzee wangu.
Mfikishie bwana.
Nitamfikishia mzee wangu.
Sina masiara mimi.
Haina tabu mzee.
Sina masiara.
Sasa
Mwambie nimekutana na mzee. Nimeongea naye. Kaniambia kama unamhitaji binti yake aje wapi?
nyumbani.
Nyumbani.
Sawa mzee.
Sina lingine.
Nashukuru mzee wangu.
Haya bwana.
Nakusikiliza, wewe si ndo umeniita.
Sabrina, nimekuita ili tujadili lile jambo ambalo liko mbele yetu kwa sasa. Yeah.
Jambo gani?
Si hili swala la mimi kukuoa wewe.
Sasa kunioa tu. Si unakuja tu nyumbani unanitolea barua unanioa. Kuna shida gani?
Sawa. Iko hivi. Taarifa njema ambazo naweza nikupe kwa sasa ni kwamba nimekubali, nimekukuoa wewe. Lakini nina jambo moja tu naliomba kutoka kwako.
Jambo gani?
Unajua mahusiano yetu yamekuwa na mambo mengi sana. Kuna vijidudu mtu vilikuwa vimeingilia kati mahusiano yetu. Kwa hivyo nimekaa nimetafakari, nimeona kabisa kwamba kama hii ndoa nitaifanya kwa promotion, yani matangazo, kwamba kila mtu sijui ana taarifa, sio na vitu gani. Naona kabisa kwamba kuna watu watatuharibia ndoa yetu. Yani ndoa yetu inaweza isifike mbali. Kwa hiyo nimekaa nimetafakari kwa kina, nikasema nimwambie Sabrina kama kuna uwezekano, kama atakuwa pamoja na mimi, hii ndoa yetu tuifanye kwa siri. Yani tusijulishe watu kibao, aje tushare hapa, sawa? Alafu labda akiwepo na baba kwa ajili ya kupiga goti nini. Basi hivyo. Unaonaje mpenzi wangu?
Mimi sijakubaliana na wewe. Yaani mimi ndoa yangu ndo kwanza ndoa yangu ya kwanza. Afu niwe kwa siri? Haiwezekani. Yaani sio tu wazazi wangu, mimi mwenyewe sitaki kuolewa kwa siri. Kwa nini? Yaani kwa nini uniwe kwa siri? Sitaki kuolewa kwa siri.
Sabrina, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua swala la kufanya ndoa sijui mashughuli, sijui matarumbeta, sijui nini, sijui nini, yani sio fahari unajua katika maisha eh? Yani kama utakuwa pamoja na mimi, ukubaliane tu na mimi, tuoane tu kwa siri, yani hata kesho mimi nikuoe. Ubani tu tunapitisha, mpenzi wangu, mke wangu unakuja hapa, tunavimba, tumeoana, mke wangu tunaishi kwa uhuru. Unaonaje? Hebu kubaliana na mimi mke wangu.
Hapana. Sisi kwenye familia yetu hamna mtu ambaye ameolewa kwa siri. Na hata nikienda kuambia wazazi wangu hawatokubali. Kwa hiyo mimi mwenyewe sitaki na wazazi wangu hawataki. Kama ndio ulichonitia iko, mimi naondoka. Kwa hiyo.
Sabrina. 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 We Sabri. Sasa mwanamke, wanawake wanataka nini? Eh? Umeshamwambia nimekubali kukuoa. Sasa kipengele nacho pia, yani kwani lazima matarumbeta, kwani lazima kila mtu ajue?
Sasa ndugu yangu, mambo kwa magumu. Nimekutana yule mzee mwanangu ameniwakia. Unajua amewaka? Amefoka. Yaani unadhani mimi ndio wewe. Ambaye kijana, zungumza na mwenzako. Mambo anayofanya mimi sijapenda. Mambo anayofanya siyapendezwi nayo. Aidha binti yangu kama namtaka muoe, lakini sio kama masuala ambayo anayafanya. Nikasema hata hizi taarifa hizi napaswa nikuletee. Nilikuwa natoka, nikaona hapana. Nikaenda kwa ndugu yangu pale nikamuelezee. Bwana kule mambo yashakuwa magumu ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa sana kaka. Na naelewa namna yule mzee alivyokuwa mbuzi, namna alivyokuwa mbogo, naelewa. Nilikaa nikafikiria kwa kina, nikaamua hili. Niliamua kumuoa Sabrina, lakini ndoa ya kimya kimya.
Lakini nilipomwambia binti swala la ndoa ya kimya kimya, amenigomea. Kakataa katu katu. Yaani amenizidi kunivuruga kiukweli. Amenichanganya kabisa.
Sasa ndugu yangu, hivi unadhani kuna ndoa ya kimya kimya kweli? Yaani hiyo ndoa unaifanyaje mpaka hiyo ndoa ya kimya kimya? Ina maana huwa hata mtu mmoja asijue kweli? Hapana bwana. Utakuwa unamkosea yule binti. Cha msingi, wewe kama unaamua kuoa, oa tu. Kwa ngangali, kwa mkakamavu. Wewe ni mwanamume, toa maamuzi. Oa tu. Kikisema ndoa ya kimya kimya, hapana.
Nimekuelewa. Nimekuelewa na nitajipa muda wa kutafakari hili.
Fanya hivyo. Kweli nakwambia. Wewe ndugu yangu, swaiba yangu, nakuelekeza. Kama amua kuoa, oa. Lakini ukisema jambo la siri, hakuna siri kwenye jambo la ndoa ndugu yangu.
Sawa.
Vipi? Mbona upo kimya hivyo?
Shangazi Mkamba.
Hiko ndio kinachokufanya wewe uwe kimya namna hiyo?
Ndiyo shangazi.
Usiwe mnyonge. Hilo wala lisikupe shida. Mkamba atakuja kukuoa. Na wala lisikutie kabisa mawazo. Sawa?
Kinachonitia wasiwasi shangazi, anaweza akaingiza wanawake kule.
Hapana. Mimi Mkamba namuamini 100%. Hawezi hata siku moja kusubutu kuingiza wanawake kule. Na hawezi kabisa. Mkamba anakupenda. Na Mkamba atakuoa. Si unanielewa? Hawezi kuingiza wanawake hata mara moja. Yaani hilo ondoa shaka, ondoa hofu. Tena kuwa na amani. Yaani usiwaze kabisa kuhusu hilo. Sawa shangazi yangu?
Sawa.
Bila shaka ndio Sabrina, eh?
Ndiyo mimi Sabrina, kwani kuna nini?
Unatembea na mume wangu. Amekupangia chumba, si ndio?
Mume wako? Mume wako gani?
Mume wangu Mkamba. Unaifanya hujui?
Mkamba, mbona mimi simjui?
Hivi unanitania eh? Picha zako ninazo. Meseji zako ninazo. Leo unasema umjui, umjui vipi? Kwa mimi punguani hapa nilipo.
Mimi simjui.
Kumbe unanitania eh? Sasa nakwambiaje? Achana na mume wangu. Nitakufanya kitu kibaya sana. Tena nitakufanya kitu kibaya wewe na kizazi chako. Na hutonisahau katika maisha yako.